Wakati tunaendelea na liturujia letu, tuna maneno yanayosema, nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Eneo hili sadaka yetu ya ahadi ndipo inapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote tunaposema tunatoa sadaka ya ahadi, inatoka maeneo haya. Chimbuko lake ni maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kusema nini? Kwamba nimrudishie Bwana nini? Nimesema kwamba chimbuko lake la sadaka ya ahadi linatokea hapa. Wapendwa, katika miezi 10 iliyokwisha kupita, unaweza ukasema maneno haya kwa jinsi ambavyo Mungu amekutendea. Unaweza ukajibu, nimrudishie Bwana nini? Miezi 10 uliyotembea. Ninataka kusema hivi kwamba katika maisha yetu yote tunaweza tukasema kwamba ipo sababu ya kumshukuru Mungu katika maisha yetu. Ndio maana waandaaji wa liturujia hili wamefika mahali kuona ya kwamba juma zima tangu tulipoachana Jumapili mpaka kufikia siku hii ya leo, ipo sababu ya kusema kwamba nimrudishie Bwana nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya wiki hili moja, wiki hili zima, unaweza ukakutana na baadhi ya watu wametoweka ndani ya wiki hili. Wewe ni nani katikati ya wiki hili tangu Jumapili mpaka Jumapili umeifikia? Ndio maana leo tunapoingia katika ibada, baada ya kutoa shukrani zile, tunatamka maneno haya, nimrudishie Bwana nini? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni swali ambalo wewe kama Mkristo unatakiwa kujiuliza kwamba nimrudishie Bwana nini? Lakini sadaka hii ya ahadi tunatembea nayo tangu Januari mpaka Disemba. Ukikumbuka wakati tunaanza Januari tulipiga sana kelele ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Washarika, tunaomba muingie ndani mtoe nadhiri zenu kwa Bwana. Tumepiga kelele sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni kwa sababu kwamba Wakristo tunatakiwa kujua kwamba mwaka mzima nimetembea mpaka kufikia mwaka mwingine. Ni lazima ukiri ya kwamba nimrudishie Bwana nini, afu unajibu kwa ukarimu wake alionitendea. Ni kwa maana kutoka Januari mpaka Disemba ukifikiri matendo makuu ambayo Mungu amekutendea, hapo unayo sababu ya kusema kwa ukarimu wake alionitendea. Bwana Yesu asifiwe. Msingi mkubwa wa sadaka, yani ahadi yangu kwa Mungu. Sadaka ya nadhiri ambayo tunaizungumzia hapa ni hii sadaka ambayo kila siku washarika huwa tunatumbukiza kwenye chombo hiki hapa. Hii ni sadaka ya ahadi, au unaweza ukasema ni sadaka ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Kelele zile ambazo mwinjilisti, wazee wa kanisa, mchungaji, katibu alikuwa akisema, washarika, naomba muingie huku ndani, mtoe nadhiri au mtoe ahadi yako kwa Bwana.
Ni kwa maana ya kwamba ni hii sadaka ambayo unaiweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa washarika likaonekana kwamba ni tatizo au ni zoezi gumu ambalo yeye kama binafsi hawezi kuweka nadhiri pale ofisini au kuweka sadaka yake ya ahadi, kutoa sadaka yake ya ahadi. Lakini hakuna jambo lingine gumu ambalo lingefanyika pale ndani, ni kwamba wewe Mkristo kila siku unaingia ibadani, unapoingia ibadani unatoa sadaka yako kwenye chombo hiki. Ninachojua kwamba Wakristo mnafahamu kwamba kila Jumapili tunatakiwa kutoa sadaka hii. Bwana Yesu asifiwe. Kila Jumapili unatakiwa kutoa sadaka hii. Labda kuna Mkristo hajui, na kama hajui basi ni kwa bahati mbaya. Tunaposema sadaka ya ahadi ni kwa sababu hii ambayo imeandikwa kwenye kitabu hiki cha Tumwabudu Mungu kwamba nimrudishie Bwana nini. Tunaweka nadhiri, tunaweka nadhiri yetu kwa mwaka mzima. Wapendwa, tunatakiwa kuimba wimbo huu tukimaanisha kabisa kwamba nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Tena unajibu mwenyewe, nitakipokea kikombe cha wokovu. Washarika tunaitikia, nitalitangaza jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.